Katika katikati ya wiki. Kuna wengine Baba wameshikamana nyumbani, wanapatanga wakati moja tu ya Sunday. Kuna neno Mungu unaandaanga kwa hiyo mioyo, ili katika wiki mzima hili neno linawalisha Bwana Mungu wetu, Baba yetu, tunakuomba nguvu na uwezo, na hili neno Baba lipate pahali ndani ya maisha yetu. Baba, wacha hili neno litutendee na litutendee mema katika maisha yetu. God Almighty, hatujui Mungu unatuambia nini. Tuko hapa Mungu ili tukusikie. Tuko hapa Mungu ili tusikie maagizo yako. Kama Baba tumekaa katika kinyume na mapenzi yako, Baba, kupitia neno lako tutakuwa watu wema na watu wa kutii. God Almighty, tunaombea hili neno nguvu, uweza, wakati litakuwa likinenwa Bwana, wacha tukuelewe, wacha tukusikie Mungu, wacha tupate ufahamu wako. God Almighty, tunaombea Pastor Mungai nguvu, wakati wowote atakuwa umempa neno ajili ya watu wako Bwana Mungu wangu, Baba yangu, upeange ufafanuo, hekima na maarifa, ili Baba ukimpa hekima na maarifa tunaweza kukuelewa, tunaweza kukufahamu. God Almighty, God of our Redeemer, we are yours, O God. Na tumekuja hapa Baba kwa sababu tunataka kukusikia kupitia kwa neno lako na kupitia mapenzi yako kwa kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Karibu Pastor.
Amen, amen. Haleluya, Bwana apewe sifa. Salimia mwingine aliye karibu naye, mwambie Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ni mwezi wa kukamilika. Neema ya ukamilifu na ikae juu yako. Usilemewe. Kwa jina la Yesu ukamilike, ufurahie baraka na kibali cha Bwana mwaka huu. Amen. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Tunaweza tukakaa chini. Amen. Baridi si nyingi. Kuna wakati itakuja, haijakuja. Haleluya. Mwezi wa 8 hapo mwanzo mwanzo itakuwa mingi. Kwa hivyo ambia shetani, ona ukiuraga no ngathiĩ. Bwana apewe sifa, hata kana kwamba itakuwa ikinyesha baridi tupu. Haleluya. Nitakuwa hapo. Bwana apewe sifa. Hautanizuilia. Sitakuwa mgonjwa, sitakuwa mnyonge. Nguvu za Mungu zinanitosha. Amen. Haleluya. Mimi nakufundishaga kutangaza maneno. Amen. Haleluya. Mimi huishi siku zangu zote na kutangaza maneno. Hakuna kitu kingine najua zaidi ya kutangaza maneno. Declaring things. Kwa sababu gani? Once you declare things, they come to pass. Haleluya. Yanakujaga kutimia. Usikae mnyonge mnyonge na baridi baridi. Haleluya. Amen. Ukikaa chini, ukae chini, uangaliage tu mambo ikitendeka. Uulizage ni nini shetani anakuulizaga. Shetani hufurahia sana. Na anasikiaga wewe ni rafiki yake mzuri, kwa maana humsumbuangi. Shetani anashindagwa na mtu ambaye anaachilia maneno ambaye anangoja yatimie. Na anajuaga ya kwamba the power in declaration. Anajuaga mtu akitangaza maneno yanapofika katika ulimwengu wa rohoni, ikirudi inakujaga na majibu. Haleluya. Leo nataka kufundisha kitu kinaitwa the power of obedience, kwa sababu nimesikia Roho wa Bwana amekuwa akisema kuhusu, amekuwa akiongea kuhusu sana kitu tunaita kunyenyekea. Amen. Nyenyekeeni, nyenyekeeni, nitawainua. Mambo kama yale. Bwana apewe sifa. Hata leo nimesikia tu ananena kuhusu kunyenyekea. Meaning mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu ni ya kuinue. Haleluya. Wakati wote, hata sasa hivi anakuamsha kwako, anakuambia jitayarishe, enda kanisani. Nataka kukuunganisha na neema ya kukuinua. Haleluya. Sitaki ukae katika hiyo maeneo huko, maeneo ya kule chini. Sitaki. Mungu anataka akuinue. Lakini sasa kuna gharama anataka ulipe.
Amen.
Ha? Gharama ya kunyenyekea.
Amen. Na gharama ya kunyenyekea inalipagwa kwa njia gani? Inalipagwa na kitu tunaitaga kutii. Haleluya. Amen. Hauwezi ukanyenyekea kana kwamba hujui kutii. Ishara ya kunyenyekea ni kutii. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Mungu wakati wote akitaka kukuinua anataka kwanza umtii. Haleluya. Kwa hivyo utalipa gharama ya nini? Utalipa gharama ya kumtii. Ukilipa gharama ya kumtii, Bwana apewe sifa, you start experiencing the power of obedience. That power is going to raise you up. Amen. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wanaweza kukaa chini sana. Kuna wakati nilikuwa nafundisha kuhusu kitu kinaitwa, haleluya, change of the covering. Tunaonaga kitu mtu mmoja ambaye Biblia inasemaga ya kwamba alikuwa nafaa katika Zakaria chapter 3, ati huyu mtu alikuwa nafaa awe yeye ndiye kuhani mkuu. Lakini ukiangalia Biblia inasemaga ya kwamba alikuwa amevaa nguo ya matabara. Haleluya. Hakuwa na utukufu wowote. Amen. Na sisi ni hivyo. Sisi ndio tunastahili kuitwa wana wa Mungu waliobarikiwa katika ulimwengu huu. Lakini tunapoangaliwa wakati mwingine maisha yetu inakaa kama matabara. Ha? Haleluya. Kisha na maana ni kwa sababu ya kitu kimoja. Hatufanyi kile tumeagizwa tufanye. Amen. Hatuagizwi, hatufanyi nini? Kile ambayo tumeagizwa tufanye. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kitu moja inasemanga obedience secures entrance to God's kingdom. Obedience secures entrance to God's kingdom. Hebu angalia neno katika kitabu cha Matthew 7 verse 21 inasema namna gani? Amen. Kwa hivyo mtu wowote angetaka kuingia katika ufalme wa mbinguni, haleluya, lazima afuatilie kitu kimoja. Na mimi ni mtiifu, na kabla uwe mtiifu, najua Mungu amekuagiza ufanye nini. Amen. Kwa maana ukijua umeagizwa kufanya nini na ukaweza kufanya, hiyo ni jambo lingine. Haleluya. Aha, angalia. Yesu akasema, not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he does the will of my Father which is in heaven. Meaning, kutii ni kutenda mapenzi. Is it? Haleluya. Amen. Leo Bwana akishuka hapa atuambie kila sisi mmoja wetu ang'olewe jicho. Haleluya. Hauwezi kushinda hapa ukisema ya kwamba niĩ ndiramenya ndĩkĩonaga na kĩtona rĩrĩ rĩngĩ rĩtionaga. Haleluya. Ehe, Ngai ndangiuga ũguo. Amen. Bwana apewe sifa. Kama ni yeye amesema ni kutii na kusema basi jicho litoke. Haleluya. Amen. Si alitembelea mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abraham akiwa miaka 99. Anamwambia sasa, Abraham, nimefikiria kitu kingine, lazima utahiri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na sasa shida ilikuwa atatayarishwa na nani? Haleluya. No warudhi Abraham. Eh? Bwana apewe sifa. Mimi wakati mwingine naangalia maneno kwa Biblia. Bwana apewe sifa. Nani alipasa tohara? Amen. Haleluya. Na ikawa ni hivyo na ni hivyo, na Mungu akaweka agano na akamwambia sasa hiyo ndio style. Haleluya. Na kama angesema ya kwamba mimi sijaona kitu kama hiyo na sijasikia mtu kwa Mungu mwingine kama hiyo ambaye anasemaga watu watolewe tohara kwanza wakiwa mzee wa miaka 99 kama mimi sijasikia. Haleluya. Si angekataa. Eh? Lakini yeye hakukataa, alifuata maagizo. Amen. Aliambiwa toka kwenu, akatoka. Hakukuwa mabishano. Haleluya. Akaambiwa nataka kukubariki, basi toka kwenu. Meaning you have to pay the price. Sasa watu wengi hata siku ya leo, they want to succeed. They want to succeed in everything that they do. Lakini kulipa gharama ndio imekuwa shida. Haleluya. Kulipa gharama ndio shida. Gharama ya kufaulu ni kutii. Gharama ya kuinuliwa ni kutii. Haleluya. Amen. Kwa hivyo mtu wowote ambaye anafanyaga nini? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kile Mungu ameagiza. Haleluya. Amen. Mapenzi ya Mungu ni kile ameagiza. Haleluya. Kila mtu lazima ajue kwamba mwanadamu kuna kitu tunaitaga Design criteria. Design criteria. Bwana apewe sifa. Kama hii speaker kuna ile design imepewa na ile, Bwana apewe sifa, na ni ya kazi gani? Ukaweza kufanya, si inakaa kama meza. Bwana apewe sifa. Lakini hatuwezi kuitumia kukulia chakula hapa ndani. Haleluya. Iko na design yake, kazi yake ni hiyo ya kutoa bass. Haleluya. Hiyo ndiyo design yake. Haleluya. Na iwezi kufanya kazi peke yake. Iko na components zingine ndio ifanye kazi. Haleluya. Naye mwanadamu kuna ile design aliumbwa. Ameumbwa kwa design gani? Haleluya. Man must depend on God always. Hajiwezi, apende asipende. Hata wale wanasemanga hakuna Mungu, inafikaga mahali anajua kwamba I need a kind of power. Kuna nguvu nahitaji. Nguvu hata yeye mwenyewe haelewi ni gani. Kile ajuagi ya kwamba ni nguvu za Mungu anahitaji. Kwa sababu gani? Mwanadamu ameumbwa na design ya kwamba lazima ahitaji nguvu za kiungu, apende asipende. Ndivyo Biblia inasemaga vizuri, inasema ya kwamba man shall not prevail by his own strength. Hallelujah. Kwa nguvu zake mwenyewe akaweza kushinda ulimwengu huu, haiwezekani, itamsumbua. Haleluya. Kwa hivyo akitaka kushinda ni ajiunganishe na Mungu. Haleluya. Akijiunganisha na Mungu ni kusikiza mapenzi ya Mungu. Akisikiliza mapenzi ya Mungu atende vile Mungu anasema. Akitenda vile Mungu anasema, Bwana apewe sifa. Haleluya. Mambo inabadilika na hali zinabadilika. Haleluya. Kwa hivyo kutoka hapo anaanza kufanya nini? Okay, wacha nikuonyeshe. Joshua chapter 1 verses 8. Joshua kaambiwa nini? Joshua alikuwa na kibarua mbele yake na kilikuwa kibarua kizito sana. Amen. Kibarua kufanya wana wa Israeli wavuke ng'ambo waingie, haleluya, katika nchi ya Canaan na waridhishe kila moja sehemu yake, shamba yao. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini kama ni nzito sana kwake, lakini aliambiwaje? Haleluya. This book of the law. Hii kitabu cha sheria, soma hizo sheria zote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Alafu akaambiwa nini? Awe anaitafakari hiyo mawazo, hiyo mambo ambayo iko hapo, hizo sheria ziko hapo, awe anaziomba, awe anazisoma na kuzitafakari. Haleluya. Usiku na mchana, na awe mwangalifu sana, afanye exactly kama vile imemwagiza afanye exactly, si kutoatoa. Amen. Unajua siku ya leo tuko na watu ambaye sijui wako namna gani. Amen. Wanatuambiaga na sio lazima. Amen. Siku moja nilienda kutembea kwa kanisa moja nikapata wanakula meza ya Bwana. Haleluya. Nikapata ya kwamba wanakimbilia mkate wa Broadway pale na Fanta, soda kubwa ya Fanta, na ati ni meza ya Bwana wanakula. Ngĩmera niĩ ndikũrĩa. Kũrĩa niĩ. Mwathani agocwo. Kĩnjũria nĩkĩ? Akĩnjĩra to nginya, to nginya mũthathimũ, to nginya. Amen. Haleluya. Amen. Ngĩmoria naguo mũgate. Kĩnjĩra to nginya, to nginya. Mkate ni mkate. Bwana apewe sifa. Ngĩmwĩra we ndona ta wĩna gathĩna. Ndikũrĩa niĩ ndirarĩa metha ya mũndũ. Ĩyo ngĩmwĩra hiyo ni meza ya mtu. Hiyo sio ya Bwana. Amen. Kwa maana mimi sikuona mahali kulikuwa na Fanta wakati wa Yesu, lakini mzabibu ulikuwa. Amen. Sikuona mahali kulikuwaga na hata wakati wa Yesu kulikuwa na yeast. Lakini alisema hataki mkate ambayo umepikwa na nini? Na yeast. Kwa sababu hii mkate alikuwa anasema huu ni mwili wangu ambaye haujachanganywa na dhambi yoyote, ambaye haujachanganywa na kitu kingine yoyote. Bwana apewe sifa. Na sasa ndio tunaona ya kwamba hakukuwa kunatakikana kitu kingine hapo. Ha? Amen. Rĩu andũ a thikũ ici maiga to nginya, si lazima, si lazima. Nani alikwambia si lazima? Read the book of the law, do according. Bwana apewe sifa. That is written therein. Kama Ukitoatoa, ama Biblia katika Ufunuo inasema namna gani? Ukitoatoa katika hii maandiko utafanya nini? Nani anasomanga hapo? Atusome. Ukitoatoa utafanywa nini? Na ukiongeza utafanywa nini? Ya? Si mko na Biblia hapo? Hey, the last verse of the Bible of Revelation inasemaga namna gani? Hiyo ni last chapter kabisa. Kule mwisho kabisa. Inasemaga namna gani? Ha? Ukitoatoa utafanywa nini? Amen. Wacha kuandika, nataka wasome. Wacha kuandika, wewe wacha tuendelee na hii. Bwana apewe sifa. Nataka wajibu hiyo. Okay, tunaona ya kwamba Joshua kaambiwa ya kwamba ili akaweze kulipa gharama ya being prosperous and to have a good success. Hallelujah. Amen. Lazima alipe gharama. Aliambiwa gharama ni nini? Ni kutii. Afanye kulingana na vile ameagizwa. Hallelujah. Umeipata? Sio yako wewe, usiandike, nataka wale ambao wanatafuta. Umepata? Inasemaje? Nini itatolewa? Kuna? Aha, itaongezwa kwako. Mapigo. Ukiongeza unaongezwa mapigo. Ukitoa toa share yako katika uzima. Aha. Bwana apewe sifa. Sasa kutoka siku ya leo nimekufundisha usiwe unasema sio lazima, ni lazima. Yeah? Usitoatoe na usiongeze. Ni lazima. Haleluya. Kwa hivyo kutoka siku ya leo ni vizuri kujuaga. Mimi nakufundisha kitu. I know God wants to make you to succeed. He wants to make you prosperous. Hallelujah. Lakini gharama ni moja. Usikie vile anasema na vile amekuagiza na ufanye hivyo hivyo. Ndio nimekuambia kwamba kuna kitu kinaitwa design criteria. Meaning lazima umtumikie Mungu. Hallelujah. Mimi naonaga, amen, Kenya hii imejaa magari. Na hii magari mengi sasa siku hizi kuna ya diesel, kuna ya petrol na kuna ingine inatumiaga nini, stima. Is it? Hallelujah. Amen. Huwezi amua mara moja useme yako na ni ya diesel itatumia stima. Hallelujah. Na umetwale hali ya mwaki ile ikage ya mwaki. Bwana apewe sifa. Haiwezekani. Hallelujah. Kwa maana imekuwa designed ni ya kutumia mafuta. Hallelujah. Na kama ni ya petrol haiwezi kutumia diesel. Useme mafuta ni mafuta. Toria tugaga kana tiguo tugaga. Ya ke roho no roho we. Hallelujah. Urenda kumenya ni uriku uramukirire we roho ni roho. Amen. Bwana apewe sifa. Roho ti roho. Ndũngĩũka hau ũthiũrũrũka hau ũkĩrũgaga igũrũ ũgĩtwĩra haiya. Bwana apewe sifa. Tusemange ati kwamba ni roho. Hapana, lazima tuchunguze hii roho ni gani. Amen. Na tukikwambia si roho mzuri, tukubaliane na sisi si mzuri. Amen. Haleluya. Na tutakuonyesha vile roho mzuri wa Mungu, ule roho si mtaka kitu ule. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ule roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa huyo Roho Mtakatifu tutakuonyesha vile anafanya kazi, vile anatulianga na ni mwaminifu na ni mtulivu. Ukimwambia nyamaze, ananyamaza. Hata kana kwamba alikuwa anataka kufanya kazi fulani. Yeye ni mtiifu. He is very obedient even to us. Hallelujah. Na ndio naonaga Roho Mtakatifu. Amen. He never makes mistakes. Kwa sababu gani? Anakuaga mwaminifu na anakuaga mtiifu. Amen. Ndio naona kanisani hata kana kwamba tumejawa na Roho. We don't make confusion. Hallelujah. Tu wakati tunaomba ndio mtu anataka kutaribiria, anaambiwa kwa kaa chini wewe. Si wakati wa kutabiri. Hallelujah. Ambia roho wanyamaze. Roho ananyamaza. Ndũngĩtwĩra atĩ kamwagĩkiria roho nĩkĩ? Acha. Amen. Hallelujah. Anafaa nyamaze. Kama ni ule roho wa Mungu anafaa na ndwagĩrĩirwo kũmũtetera. Hii kanisa ni baya. Roho wakati mtu amejazwa rĩrĩa njihũrĩrĩirwo. Ogaka kitu. Bwana apewe sifa. Wewe unafaa, roho ni mtulivu atii na anakubali kutii na mambo inaishia hapo. Bwana apewe sifa. Amen. Atapata nafasi nyingine ya kuhudumu.
Haleluya. Anatufundishaga kutii. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kutoka siku ya leo ni vizuri kujua kwamba, amen, gharama ya kuinuliwa, gharama ya kufaulu, gharama ya kunawiri ni kutii Mungu. That's how you are being designed. Na ukitoka nje ya hiyo, haleluya, ukitoka nje ya kutii, mashida inaanza. Amen. For example, amen. Adam aliwekwa kwa shamba ilikuwa na kila kitu. Hakuna kitu ilikuwa ndani. Bwana apewe sifa. Amen. The power to enjoy that land was one. Amen. Obedience. Amen. The power to enjoy everything in that land, Garden of Eden, it was one. Amen. Hallelujah. Go according to my instructions. Hii ingine yote kula, lakini hii. Hallelujah. Lakini sasa mambo ikawa, kwa nini sio hii? Kwa nini? Kwa nini? Ha? Hallelujah. Amen. Mimi kuna kitu nafikiriaga na hiyo ni Bible yangu ya kichwa. Ndio shetani apate mwanya kwenda kwa Eve. Eve alikuwa na maswali ndani ya moyo. Amen. Kabla shetani akuje, aliona kile Eve anafanya nini? Anawaza. Hallelujah. Maybe Eve alikuwa anapita kwa ile miti anajiuliza swali, na twelio tũrĩa indo ciothe na hii na no reke ndige tondũ Ngai akiugire. Sasa hii maswali ikawa wakati wote. Amen. Bwana apewe sifa. Si unaona wamama ndio wanafundishaga watoto kukula sukari. Kwa sababu gani? Hata kabla mtoto ajue sukari, anaanza kumwambia, wewe ukanalie hiyo sukari ukanalie. Sasa mtoto anaanza kushindwa ni nini naambiwa sikule. Si ni kweli? Mtoto hajui sukari, lakini mama anaanza fujo. Na mtoto hajakuja hata hajui sukari ni nini. Kio no ale sukari huyo, ona ile ya muno. Bwana apewe sifa. Sasa maneno inaanza. Sasa mtoto anaanza kujua, okay, kuna sukari inakatazwa, nataka kujua ni nini inakatazwa. Haleluya. Mbona hakulagi pilipili? Kwa sababu hakuna siku ulimwambia sikule pilipili. Hakuna siku ulimwambia sikule pilipili. Haleluya. Unawekaga tu hapo. Hakulagi na hauzi. Kwa sababu gani? Hakuna sheria uliweka juu ya pilipili, lakini siku unaweka sheria kwa sukari, mtoto lazima apambane. Lazima apambane kwa sababu maswali inaingia. Niki? Kwa nini? Hivyo ndivyo ilisumbua mwanadamu. Na hiyo ndio inatusumbuaga hata saa hii. Hallelujah. Amen. The power of obedience. Sasa hata saa hii tungekuwa kule kwa shamba la Edeni, Bwana apewe sifa. Ungĩkoma kwa hau ũkĩũba kandũ gakũgwĩra, ũke ũkũrũka ũhoro ũgathira, ndũngĩrĩmaga, hatirĩ mathĩna maingĩ tũngĩona. Hii pepo yote ambayo unaonaga tuko naye hapa, hii mashida yote tuko naye hapa, it is the power of disobedience. Hallelujah. Amen. Siku ile uasi uliingia, mashida yakaandamana. Amen. Mashida yaliandamana na nini? Na uasi. Hallelujah. Hii ndio sio sasa mashida. Yes, uasi ukiondoka, mashida inaenda. You are free from problems. You are free from problems. Free from problems. Tondu ki ni kwanjia gwathĩka rĩ. Leo, kutoka leo nitakutabiria kuanza kutii. Na ukianza kutii mambo itakuwa mazuri. Psalms 119 verses 35. Wacha nikusomee maandiko mengi ndio juu ya kwamba kutii ni kuzuri. Amen. Hallelujah. Psalms 135. Amen. Okay, na harakisha kidogo. Niko na maandiko mengi, mengi, mengi leo. Nataka usome maandiko mengi sana. Kwa hivyo harakisha sana. Amen. 135 verses 19. 119 verses 35, sorry. 119 verses 35, not 135. 35. Amen. Inanena kuhusu blessed life comes from obeying. Hallelujah. Angalia, huyo alikuwa anasema ya kwamba make me to go in the path of my commandments, of thy commandments, for therein I do delight. Bwana apewe sifa.
Haleluya. Aha. Bwana hebu weka Message Bible. Message Bible. Message Bible. Unasemaje? Amen. Kwa hivyo wakati wote mtu ambaye anatii inaonyeshananga ya kwamba amen, unaamini Mungu na si kuamini Mungu peke yake. Haleluya, unamtumainia. Bwana apewe sifa. Aha. Guide me down the road of your commandments. Hallelujah. I love traveling this freeway. Freeway. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Freeway ni kusema ya kwamba unaenda bila kuzuiliwa zuiliwa. Hallelujah. Unaenda bila, ukitaka kuenda maisha yako bila kuzuiliwa zuiliwa, haleluya, itabidi uongozwe na Mungu. Na kuongozwa na Mungu, Mungu anaongozaga mtu na nini? Na neno lake. Haleluya. Lile neno ni maagizo. Yale maagizo uyafuate, uyatimize. Ukiyatimiza, haleluya, mambo inabadilika. Haleluya. Always God activates his power only when we obey. Wakati wowote ukitaka nguvu za Mungu zinakujaga kwako ukitii tu. Kama hujatii, haleluya, hakuna nguvu zitashuka. Inafanyaga kazi tu kwa utiifu. Kana kwamba hakuna utiifu, hakuna kushuka. Bwana apewe sifa. Psalms 128 verses 1. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuangaliaga vizuri, ukajuaga ya kwamba ni vizuri kujua kwamba nahitaji kutii, kwa maana nikitii I am going to succeed. Amen. Usikubali kutembea na kulemewa. Usikubali kutembea na mashida. Usikubali kusema anga ya kwamba mimi nimejaribu sana na sijui nini kinanisumbua.